Nashukuru sana naibu wa rais is to tell Kenyan wote, mimi nimejua Kenya William Samoei Ruto amepata naibu wa rais. Kwa mara nimekusikiza, hizo ndio zile vitu tulikuwa tunaomba, nani ataambia Wakenya wajue kazi ya William Samoei Ruto. Congratulations, His Excellency. And I'm humbled to work with you. Thank you, sir. And I will be very loyal. Unajua Wakenya, Kenya ni kama family. Rais ndio baba yetu. Na kwa familia iko kanisa, kuna mtu wa kuhubiri, kuna mtu wa siasa kama sisi, kuna askari, kuna watu wa media, kuna mtu ako shambani, kuna mtu ako na duka yake ya bodaboda, duka ya kuuza boka, kuna mtu ako na bar. Lakini kuna mahali Kenya inafika tunasahau kuna sheria. Wakati sisi tuko hapa Kenya kuna sheria. Makosa ikitokezea kila mtu anaekelea lawama president. Lakini wakati mazuri yote inafanyika amuwekelei rais. Huyu Kawaya hayuko mbioni, mbiuni tiku ya mwiso yongi. Kitu ikihappen mbioni saa hii mzuri, Kawaya jina yake itawekwa, lakini ile mbaya mtaweka nani? Kwa hivyo mimi wananchi wa Kenya nawaomba hivi, kila mtu afanye kazi ile amejitoa kufanya. Kama sisi tuko hapa kwa hii empowerment, juu tulichukua kazi ya siasa. Kama wewe ulichukua kazi ya askari, fanya kazi yako. Kama ulichukua kazi ya media, fanya kazi yako. Na chochote ikihappen, sisi tutaki kusikia lawama inaendelea kwa rais. Kuna watu Kenya wanangoja wasikie ngwe, watoke nje wakimbie. Wasikie ngwe kidogo tu, usikie amesema hapana, ni watu wa siasa. Kwa hivyo mimi nasema Kenya is not a banana republic. Mkikosana huko mnakosania, tumieni sheria. Sisi tumejitoa na rais anasema Kenya ni familia yake, anafanyia Wakamba kazi, anawafanyia Wapokoti kazi, anafanyia Kalenjin kazi na watu wa Mombasa. We should only pray for wisdom for our president atuongoze. Hii mambo ingine yote munasikia, hii ya hii, kuna maandamano, kuna hii, wengine wametumwa na wale watu tu, wale niwaambia ni mashetani wa siasa tu. Hakuna mahali hakunanga watu wa kukataa. Kwa hivyo sisi tunaomba Kenya ni familia. Tumeangalia familia yetu wa Kenya vile inasonga, iko tuko hata na naibu wa rais. Rais anapenda kila mtu wote. Na tumetembea Ukambani pia tukaona Wakamba wanataka hiyo upendo wa rais wapigie. Kwa hivyo hiyo yote tumesema tunashukuru sana watu wa Mwala vile mmeshikilia Kawaya, mkashikilia rais wetu. Ile ingine nitawaambia hii. Juzi kuna wale wanasema sisi tujenge Kenya. Lakini kuna wanaume wanatoka nje kusema ati serikali ya William Ruto itafanya kazi. William Ruto wako kwa ofisi miaka 2, hii inaendelea na nusu. Wale president wote wamekuwa for 10 years. How do you compare somebody kwa ofisi for 2 years na mtu mwingine amefanya 10 years? Ile ingine nimalize ya mwisho. Naambiwa nimalize. Before nimalize kwanza nipewe 2 term ya rais. Nipatie 2 term ya William Ruto. Mtapatia William Ruto 2 term. Napatia 2 term ya William Ruto. Lakini Wakamba mkumbuke, iko jamaa anatembea akituambia hi cousins. Wakati Riggy G alikuwa kwa ofisi 2023 na 2024 hakutuita cousins. Arudishe hii jua iru 2023 na 2024 akuwe naibu wa rais, alafu akuja atuite cousins. Lakini kama haezi, umerodhi ukiendaga wewe mwanaume, potea kabisa, hakuna haja udanganye. Potea siende.
Aende.
Na sasa ule kingpin wetu kuanzia leo tumekataa, hatutaki, enda ukakae na huyo Riggy G wako. Bye watu wa Mwala, taendelea kuzidi.
Thank you very much.
Thank you very much.
Thank you very much. Alikuwa anataka kuhepa. Simumsamee. Si ni jirani yetu hapa. Ni siana.
Haya, niko na 100,000.
100,000 makofi.
Ati sasa watu ya Kangundo mmesema two term. Mmesema two term. Nondo wa lelo two term. Nondo wa stima two term.